Za Afrika bado zinavutiwa na kulindwa na Urusi. Nchi za Kiafrika ambazo zina migogoro zinatamani kulindwa na jeshi la Urusi, na wakati huu baadhi ya mataifa yameomba wanajeshi wa Urusi kulinda mataifa yao. Wakati huu ni zamu ya Afrika ya Kati. Rais wa Urusi Vladimir Putin anafanya mazungumzo na kiongozi wa Jamhuri ya Afrika ya Kati Faustin Touadera kuhusu kukabiliana na ugaidi na kuhakikisha utulivu katika koloni hilo la zamani la Ufaransa ambako waasi wamekuwa wakipigana na serikali kwa miongo kadhaa. Wakati wa mazungumzo yao ya simu siku ya Jumatano, viongozi hao wawili pia walitathmini hali ya uhusiano wa kirafiki kati ya Urusi na Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR na kujadili matarajio ya kupanua ushirikiano katika maeneo kama vile siasa, biashara, uchumi na juhudi za kibinadamu, Kremlin iliripoti. Urusi ilithibitisha utayari wake wa kuendelea kuisaidia CAR kwa maana ya Afrika ya Kati katika kuimarisha uchumi wa taifa, mamlaka na usalama wa nchi. Faustin Archange Touadera ametoa shukrani kwa misaada mbalimbali inayotolewa na Urusi, ilisema taarifa hiyo. Mazungumzo ya Putin na Touadera yalifuatia mikutano ya hivi majuzi kati ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi na zile za mataifa ya Sahel zikiwemo Afrika ya Kati, Mali, Burkina Faso na Niger kando ya kongamano la kimataifa la kijeshi kiufundi la mwaka 2024 mnamo mwezi Agasti. Mataifa mengi ya Afrika sasa yanavutiwa na kuwa na ushirikiano wa kijeshi pamoja na Urusi. Hii inakuja wakati ambapo Jamhuri ya Afrika ya Kati inajiandaa kwa uchaguzi wa bunge mwaka 2025 na kupangwa kura ya urais mwaka 2026, huku kukiwa na wasiwasi mkubwa kuhusu uwezekano wa kuvurugwa na makundi ya kigaidi. Taifa hilo la Afrika limekumbwa na miongo kadhaa ya ghasia za wanamgambo na ukosefu wa usalama wa kisiasa, yakiwemo mapinduzi sita tangu kujinyakulia uhuru kutoka kwa Ufaransa mwaka 1960. Licha ya kuwepo maelfu ya wanajeshi wa Umoja wa Mataifa nchini humo chini ya ujumbe wa kuimarisha udhibiti wa Multidimensional Integrated Stabilization Mission MINUSCA tangu mwaka 2014, mashambulizi ya waasi dhidi ya serikali yameendelea. Moscow na Bangui zilitia saini makubaliano ya kijeshi tangu mwaka 2018 kuruhusu wataalamu wa kijeshi wa Urusi kutoa mafunzo kwa polisi na wanajeshi wa taifa hilo mapema mwaka huu. Alexandri Bikantov, balozi wa Moscow huko Bangui, alisema kwamba kulikuwa na wakufunzi wapatao 1890 kutoka nchini Urusi katika nchi hiyo isiyokuwa na bandari, huku mamlaka ikiomba zaidi. Mwezi wa Machi, Binankov alitangaza kuwa mipango ilikuwa inaendelea ya kujenga kambi ya kijeshi ya Urusi katika nchi hiyo yenye utajiri wa madini. Alisema wizara za ulinzi za mataifa hayo mawili zitajadili kuhusu eneo la kituo cha jeshi, lakini pia inadaiwa kwamba Urusi wakati huu, kutokana na kuvutiwa na baadhi ya mataifa katika Afrika, hasa katika ukanda wa Sahel na baadhi ya mataifa katika Afrika ya Kati, ina mpango wa kujenga kituo cha kijeshi kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa mataifa yote yaliyo na mpango wa kuhitaji wakufunzi kutoka nchini Urusi, na kwamba Urusi itakuwa na eneo maalum kwa ajili ya kutoa mafunzo hayo. Mtazamaji wa The World News, mataifa mengi ya Afrika ni kama vile yanamwaga makoloni yao ya zamani. Ufaransa ni miongoni mwa nchi zilizofanya ukoloni katika baadhi ya mataifa ya Afrika, na wakati huu mataifa hayo ni kama vile yameikataa Ufaransa huko katika nchi kama vile Mali, Burkina Faso, Niger na maeneo mengine ilikuwa na kambi zake za kijeshi, lakini kimsingi imetimuliwa. Marekani kadhalika katika maeneo kama Niger wameondolewa wanajeshi wake, lakini pia hata huko Burkina Faso. Wakati huu mataifa hayo yote ambayo yameamua kuungana na kuwa kitu kimoja, yameamua kuwa na urafiki na uhusiano na Urusi. Lakini moja kati ya jambo kubwa ambalo wanalifanya ni katika kupambana na ugaidi katika mataifa hayo. Mataifa hayo yamekumbwa na hali ya ugaidi na ndicho kilichosababisha kuwepo kwa mapinduzi ya kijeshi na kuingiza serikali za kijeshi katika mataifa hayo. Mtazamaji, nawe unao fursa ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii ikiwa bado hujafanya hivyo, ili tu uweze kupata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote.